Hello, naitwa Pastor Barnabas kutoka Kingdom City Center Arusha, na hizi ni salamu za Christmas. Ningependa tuongelee hili swala kidogo kwamba kwa nini tunasherehekea Christmas. Ninaamini wengi wanaoelewa maana hii ni Wakristo tunaoamini kwamba Yesu Kristo, tunayemwabudu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na pia kuna wengine inakuwa ni wakati tu, ni majira ya sherehe, ni majira ya sikukuu. Wengine wanaona ni majira tu ya kununua nguo mpya. Sijui kama siku hizi bado ipo kwamba ni majira unakuta unakula chapati, unakula wali, unakula pilau, lakini naamini kila mtu kwa jinsi yake. Mimi nilikuwa nina wazo fulani tofauti kwamba niangalie Christmas kwa jinsi nyingine. Nafikiria kabisa kwamba tukianza kabisa katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 9, Isaya sura ya 9 mstari wa 6, tuone kabisa kwamba nabii Isaya alitabiri nini kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambako kumekuja kuzaa masuala mazima ya Christmas. Sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Aha, tumeona hili ndio moja ya maneno ya kinabii au moja ya unabii ambao ulisemwa kuhusiana na Yesu Kristo kuzaliwa, kwamba tumepewa mtoto mwanamume, kwamba ufalme utakuwa juu yake. Mimi nataka ni base zaidi kwenye ufalme, zaidi ya kubase kwenye majira ya kwa nini tunasherehekea labda mwezi wa 12 au tunasherehekea kwa jinsi tunasherehekea. Kuna maswali mengi, kwa nini kuna picha tunaziona za Santa Clouds, tutaelezea pale mbele kidogo. Lakini kwenye utangulizi hapa nataka niongelee swala zima la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mimi nataka tuliangalie kama huyu ni mfalme. Mfalme aliyekuja kwa ajili ya nini? Ni mfalme aliyekuja kwa sababu ya kuchukua himaya, kuirudisha himaya ya Mungu, kuirudisha kwake Mungu Mwenyezi. Kwa mfano tukiangalia kwamba kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu, tunaona alimuumba ili atawale vitu katika dunia, atawale vitu vilivyoko baharini, ndege wa angani, samaki wa baharini na wanyama wanaotembea, kwa maana kwamba atawale rasilimali, atawale kila kitu kinachoendelea katika maisha yetu. Okay, ni somo lingine linalojitegemea, lakini nataka tuangalie kwenye ufalme na maana ya huu ufalme. Mimi ninavyoona Christmas ili ionekane imetendewa haki, lazima tujue maana ya huyu mfalme wa amani ni nini, tujue maana ya huu ufalme wake uko wapi. Ninaweza nikachukua hii maana pia na kuiunganisha na Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa unaweza msikilizaji wangu, unaweza ukaona kama mbona nakuchanganya, mbona nayaongea mambo mengi, lakini nataka uelewe hivi maana ya Christmas. Yesu Kristo ni mfalme, na kama ni mfalme, ili i make sense katika maisha yetu, lazima tutambue ufalme wake. Tunautambuaje ufalme wake? Kwa kuangalia mambo aliyoyataka tuyafanye. Moja ya mambo aliyotaka tuyafanye ni sisi kuangalia yatima, ni sisi kuangalia wajane, ni sisi kuwa ni watu wa kuwasaidia wengine, ni watu wa kufanya amani iongezeke katika dunia hii. Okay, unaweza ukasema kwamba ina maana hayo tu ndio Yesu aliyokuja kuyafanya. Mimi ninachoamini ni hiki: Yesu Kristo alileta amani duniani. Yesu Kristo alisema kwamba alileta ufalme wake duniani, na ule ufalme wake maana yake ni kuwa na furaha, kuwa na amani katika Roho Mtakatifu. Jambo lolote linalohusisha amani, jambo lolote linalohusisha furaha, jambo lolote linalohusisha ile hali ya kuwa na hali njema katika jamii, ufalme wa Mungu unaonekana katika maisha haya. Kwa maana kwamba lolote lile tunalolifanya katika majira yetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika huduma zetu, lazima ipe kipaumbele Furaha katika jamii, amani katika jamii. Unaweza ukajiuliza, okay, tutaunganishaje biashara? Tutaunganishaje maisha ya kila siku na masuala haya ya Christmas au masuala haya ya kuutendea kazi ufalme wa Yesu Kristo? Ni rahisi sana. Tukiangalia suala zima la kwa nini tunasherehekea au kwa nini tunaona sura ya Father Christmas katika majira haya ya Christmas, tunaona hili ni suala ambalo chanzo chake katika kufuatilia kwangu nimegundua aliyekuwa wa kwanza ambaye baadaye alipewa jina la Santa Claus alikuwa anaitwa Bwana Nicholas. Alikuwa ni bishop, ni askofu katika wa Kikatoliki miaka 1400 kule katika karne ya 4, ambaye aliachiwa urithi mkubwa na baba yake, na katika urithi ule alioachiwa akatumia asilimia kubwa ya ule urithi kugawa mali zake kwa maskini, kugawa mali zake kwa wasiojiweza, kama kuthibitisha au kama kusherehekea sikukuu za Christmas. Na ndio maana kwa wale wafuatiliaji wanamuhusisha sana Father Christmas na kutoa zawadi na kupeana zawadi. Na of course kumekuwa na vitu vingi vilivyojiingiza pale ndani kutokana na majira yanavyoenda na historia na watu wanavyolipokea swala hili. Lakini mimi nataka turudi kwenye chanzo chake, na sasa hivi tulipo hapa katikati, wewe mwenyewe unaweza ukajaza yaliyobaki. Chanzo chake huyu Bwana Nicholas, ambaye baadaye akaitwa Mtakatifu Nicholas, afu baadaye akaitwa Santa, alikuwa nia yake kubwa katika majira haya ya Christmas ni kugawa mali zake na vitu vyake kwa wasiojiweza, kwa maskini, na mpaka ikawa ni jambo la kuvutia, ikawa ni jambo linalofuatwa, ni jambo linaloangaliwa, baadaye ikaishia kuwa ni moja ya utambulisho wa Christmas. Na kurudi sasa kwenye wazo langu, ninaamini Santa Claus au Father Christmas chanzo chake alijiunganisha katika ufalme wa Mungu, alijiunganisha maana ya mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ukuu, uweza wa kifalme utakuwa juu yake. Na mimi ninachotaka nikiongelee siku hii ya leo, tunapoendelea kusherehekea Christmas, ili Christmas iwe na maana, ili haya majira yawe na maana, lazima tujaribu kuangalia, je, kwanza tunawaangalia maskini, tunawaangalia yatima? Je, au unajiangalia we mwenyewe upate pesa? Kuna wengine unakuta kwenye majira ya Christmas atafanya rushwa za kila aina, ahakikishe amewarubuni watu, ameiba vitu, amenyang'anya mali za watu ili ajipatie yeye, ili ajipatie yeye na familia yake. Kuna wengine mambo yanaishia kwenye familia yake. Lakini mimi nashukuru pia kwamba katika majira haya ya miaka hii kumekuwa na mwamko sana. Sijui sehemu zingine, lakini katika mahali ninapoishi, niko Arusha, na katika haya maeneo mengi ninayoyaona, watu wengi ninaowaona, vijana wenzangu, watumishi, hata wengine ambao sio watumishi, wanajitoa sana katika kuangalia yatima, katika kuangalia wajane, katika kuangalia wasiojiweza, ambao mimi ninaona ndio lengo kuu la Christmas. Lengo la Christmas sio kuvaa nguo mpya. Lengo la Christmas sio kula chakula kizuri. Sawa, ingawaje inaweza ikawa ni jambo zuri, lakini kuvaa nguo mpya, unaweza ukavaa nguo mpya wakati mwingine wowote. Unaweza ukala chakula kizuri wakati mwingine wowote. Lakini mimi naamini lengo kuu la Christmas ni kuonyesha upendo kwa binadamu mwenzako, aone kwamba aha, asante kwa sababu ya huyu aliyenionyesha hili. Unajua kuna mfano mwingine katika Bible, ukiangalia katika Mathayo, Yesu akatoa mfano akasema kuna wakati itafika mbinguni mfalme mkuu akiwa anatoa hukumu atatenga kondoo, atatenga mbuzi. Kondoo atawaweka mkono wake wa kuume, kisa cha kuwapa jina au cha kuwapa fursa hawa ambao wamewaita kama kondoo, kwa maana kwamba ni watu wake, ni kwamba aliwaambia nilikuwa mwenye njaa mlinilisha, nilikuwa magereza mlikuja kunitazama, nilikuwa uchi mlinivalisha. Alafu hawa wakajibu kwamba Bwana, ni lini tulikuona magereza? Ni lini tulikuona hospitali? Ni lini tulikuona una njaa tukakupa? Akasema ile siku mliowafanyia wale wadogo. Wadogo ni nani?
Ni wanadamu wowote wale ambao wako katika hali ya kimaskini, hali ya shida, hali ya kuteseka, ambao ukifanyika jibu katika maisha yao, unakuwa unautendea kazi ufalme wa Mungu. Yule mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo anakuwa amefanyika hai katika maisha yao. Wale wengine waliowekwa mkono wake wa kushoto wasema, ulimuona mwenye njaa, nilikuja kama na njaa hakunilisha, nilikuwa uchi hakunivalisha, nilikuwa magereza hukunitazama. Kwa hiyo hilo linatufundisha kitu kwamba usidharau mtu, usidharau maskini, usidharau wajane, usidharau yatima. Kuna wengine ambao unakuta level za watu wanaokuwa nao ni wenye pesa tu wenyewe, lakini mara nyingi unakuta hizo pesa pia ni zina shida zake, unakuta haziko chini ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unakuta pesa zimegeuka kuwa matatizo. Kuna mtu ana pesa nyingi sana ila ana magonjwa ambayo hayatibiki. Kuna watu nawafahamu wanaenda India kila baada ya miezi kadhaa kubadilisha, kuflash damu. Na unakuta mwingine anasema, aisee, nashukuru Mungu, je, nisingekuwa na pesa ingekuwaje? Anatumia milioni 100, anaenda na flash damu, anafanya nini, anarudi, lakini bado ile pesa haimsaidii. Lakini mimi ninaamini unapoendelea kujitoa na ukisaidia yatima, wajane, wale wasiojiweza mtaani kwako, katika jamaa yako, katika watu wanaokuzunguka, katika ndugu zako, badala ya kuweka kipaumbele kwa wale matajiri wenzako, kuweka kipaumbele kwa wale watu watakaokusaidia wewe back. Inawezekana saa nyingine ukamsaidia mtu ukasema, huyu atanisaidia nini, potelea mbali. Lakini kumbe unachofanya hivyo ndipo unaendelea kutendea haki au kufanya kusherehekea Christmas au kuonyesha ufalme wa Mungu au kuonyesha ufalme wa Yesu Kristo aliyezaliwa. Maana ya Christmas tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Haitakuwa na maana unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo alafu Yesu Kristo hakuoni wewe katika zile sherehe. Sasa unaenda kwenye birthday ya mtu hakufahamu, hakujui, unaenda tu pale unafanya mambo ambayo mwenye birthday hapendi. At the end of the day hata bouncer wake watakutoa tu nje ya nyumba. Kwa siku ya leo, ili Christmas iwe na maana, ili tu Santa Claus, wazo la Santa Claus, Father Christmas liwe na maana, ni tutazame wale yatima, tutazame wale wasiojiweza, tutazame wale watu ambao hata kwa njia nyingine hawezi kuja kukuletea shukurani kwa namna moja au nyingine. Biblia inasema kwamba tuwe wakarimu. Kuna wengine wamewahi kuwapokea malaika bila hata kujua. Inawezekana mwezi wa kwanza unakaribia, umeshaanza kuogopa, nitafanyaje, ada za shule, watoto, mambo haya na yale yale, kama watu wanavyojuaga mwezi wa kwanza kawaida huwa inavyokuwa. Lakini mimi naweza ningekwambia, ukiendelea kumfanya huyu mfalme wa amani azaliwe katika jamaa, katika mazingira yaliyokuzunguka, katika moyo wako, kwa kuangalia jamii inayokuzunguka, naamini hata mwezi wa kwanza utakuwa ni baraka. Tutarudi hapa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, tukiwa tunashuhuda kwamba pasa, nilisikiliza ujumbe wako nikafanyia kazi, na tazama kuna ushuhuda huu na huu na huu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine utakapoonekana, ni mimi Pastor B. Uwe na amani.